Mheshimiwa Rais, hali ya mkoa wa Pwani ni salama. Mkoa wetu wa Pwani uko shwari kabisa na wananchi wanaendelea na shughuli zao kila siku za kujiletea maendeleo. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano unaiongoza kwa namna ambavyo umewezesha mkoa wetu wa Pwani kupiga hatua katika sekta mbalimbali. Nitataja chache. Kwa mfano, katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Pwani umepokea takribani shilingi bilioni 14.63 katika ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo karibu 18 vya afya vikiwamo na Kisarawe, lakini ujenzi wa hospitali tatu ambazo ndio zilikuwa zimebaki katika halmashauri zote 9. Sasa hatuna halmashauri ambayo haina hospitali ya mkoa. Hospitali amini wilaya, halmashauri zote 9 zina hospitali za wilaya. Lakini pia umetupatia pia vifaa tiba kwa takriban shilingi bilioni 14.63 katika sekta ya afya. Sekta ya viwanda, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Pwani una takriban viwanda 1192. Kati yake viwanda vikubwa na vya kati ni kwenye 157 na vyote vimetekelezwa ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Katika nishati, Mheshimiwa Rais, vijiji vyote vinapata umeme kutoka REA. Wizara ya Nishati imefanya kazi kubwa sana pia katika mkoa wetu wa Pwani. Katika sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Pwani ulipoingia madarakani hatukuwahi kuingia katika mfumo wa stakabadhi mazao ghalani. Mazao yetu ya korosho na ufuta yalikuwa yanauzwa kiholela, lakini baada ya kuweka msisitizo na mfumo mkubwa wa serikali kutumia stakabadhi mazao ghalani, korosho kwa mfano, kwa msimu wa mwaka 18-19 wananchi wa mkoa wa Pwani waliingiza takriban shilingi bilioni 63.8 katika msimu mmoja. Na katika ufuta pia kupitia stakabadhi mazao ghalani tuliingiza wakulima wetu zaidi ya shilingi bilioni 19 katika kipindi hiki cha miaka mitano. Lakini hadi kadhalika, Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Pwani hayo ndio yalikuwa ni mazao mawili ya biashara. Lakini kwa maelekezo yako sasa tuna zao la miwa. Ni maelekezo yako uliyotoa katika ziara ulipotembelea mkoa wetu wa Pwani. Sasa tuna kampuni ya Bagamoyo Sugar Company ambayo inalima miwa. Tayari hekta zaidi ya 2000 zimeshapandwa na kiwanda kimeshaanza kujengwa. Sasa mkoa wa Pwani unakwenda kuongeza zao la tatu la biashara, nalo ni mua. Kwa maana hiyo, wakulima wadogo kupitia outgrowers ama uzalishaji wa nje, tunajipanga sasa tuwe na zao jingine la tatu la biashara. Na hayo ni maelekezo yako ndani.